Tatu twenzetu.
Bwana, tupo na Dr. Mo hapa. Mimi ni Isike Fred kutokea Mo TV. Tupo hapa kuzungumza suala zito ambalo linatikisa nchi kwa klabu ya Simba chini ya tajiri Rwegasira kutimiza miongoni mwa ahadi iliyokuwa inaonekana kama sumbufu. Irizar la Simba lipo Dar es Salaam Tanzania, na wewe umesema umeliona asubuhi tu. Simba wanafurahia na kuna Wasimba wengine wanapinga. Kwa mustakabali chanya, unaweza ukasema nini hapa ili wanasimba wachukue kitu kizuri kutoka kwa Daktari Mo ambaye huyu ni mwenyekiti wa Influencer Tanzania. Karibu sana Dr. Mo.
Kwanza nashukuru leo Mo TV imenitembelea hapa kuna kituo chetu hapa Sinza Star, na unaona vijana hawa nyuma wanao train hapa ni vijana ambao tunawalea na kuwakuza kupitia Sports Influencers Promotion Academy ambayo imejinasibisha, tunahamasisha michezo na kukuza vipaji. Hilo ni jambo kubwa. Pili, kuhusiana basi na Simba, Irizar limetua. Irizar limetua. Na mimi binafsi kama Dr. Mo nimeliona. Nimeliona na kuligusa. Unajua unaweza kaliona kwa macho alafu usiliguse. Mimi nimeliona, nimeligusa na nimelikagua na nimelipanda. Kwa hiyo shabiki wa kwanza kupanda Irizar ya Simba mimi hapa. Dr. Mo nimelipanda, ni basi ambayo ina hadhi. Wakati napanda lile basi nikakaa, nimefunga tu mkanda, nimejiona na paa hewani. Nimejiona kama naanza kunenepa. Wakati nakaa lile basi, napanda lile basi, nimeanza kuota ndoto za kujenga magorofa, ndoto za kumiliki vitu vikubwa. Maana yake Rwegasira Joseph, mkurugenzi wa Jayrutty Investment Company Limited, Mungu ampe maisha marefu. Tunampepea sana wana Simba, apepewe mno, respect brother, kwa sababu anitajiri anayeahidi vitu na anavitekeleza kwa vitendo. Wapo watu wengi kwenye maisha ya kawaida, hata wanasiasa anaweza kaahidi jambo asitekeleze na hakuna wa kumfunga, lakini Rwegasira mambo yote ambayo ameahidi ndani ya klabu ya Simba yote ametekeleza kwa vitendo na tunawapigia big yes, yani tiki kubwa hivi. Aliahidi kuja na international brand Diadora kwa mara ya kwanza, haijawahi tokea historia ya nchi hii, jezi za klabu Tanzania kuvalishwa na brand ya international brand kama Diadora. Amethubutu Muhaya kutoka pale Bukoba, Jayrutty Rwegasira ametekeleza hilo na jezi ikawa bora ya Simba. Wote mliona jezi ya kuskani kwa mara ya kwanza. Rwegasira ndio mtu pekee ambaye amefanya Tanzania kwa mara ya kwanza tununue bidhaa kupitia online, bidhaa jezi. Ukiingia www.diadora.southafrica, ukifanya application yako ya mauzo ya kununua pale by e-commerce, unapata jezi yako popote pale ulipo Afrika na duniani. Huyo ndio msomi CPA huyo Rwegasira. Kafanya haya, hawajafanya watu wote waliopita na mpira huu. Rwegasira ndio amewafanya watu wa Tanzania na wana Simba vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana haviwezekaniki chini ya Rwegasira vinawezekanika. Leo kila tamasha ya Simba Day anatoa milioni 100. Huyo Rwegasira, angalia, ameahidi mambo chungu zima ametekeleza. Aliahidi magari kwa wachezaji wa Simba, watu wakasema oh, haya magari ni uongo. Mungu si Asumani, Mungu sio Dr. Mo. Ukaona akashusha Anicet Yaula, clown new model mpya, Anicet nani Liba Segue, clown mpya. Unamzungumzia Mamadou Kasari, clown mpya. Sio unaelewa vizuri? Huyo ndio Rwegasira. Wakasema oh, hizi clown amebahatisha. Unaelewa vizuri? Akasema atatoa basi, ametua basi jipa limetua ndani ya klabu ya Simba, branding imeshamalizika na kesho kutwa hivi ninavyokuambia Simba utakabidhiwa basi rasmi lao na tutaanza kutamba nalo mji wa Dar es Salaam. Na mimi niseme tu nimuombe Rwegasira awashawishi klabu ya Simba, uongozi wa Simba na management nzima, bodi ya kurugenzi pamoja na mwenyekiti wetu Mangungu, ili basi tuifanyie tour ya mkoa kwa mkoa, ili wana Simba wapate fursa ya kuona basi lao ambalo tajiri mwekezaji kwa kupitia jezi Rwegasira ameweza kulitoa kwa Simba na ametuheshimisha. Wana Simba, kitu pekee ambacho takiwa tumlipe Rwegasira ni sisi kununua jezi kwa wingi sana, na tuache jezi feki, tukatae jezi feki kuvaa, tununue jezi original ambazo zina chata ya Jayrutty, kampuni ya Diadora, lakini zina barcode ya kuskani ambazo Rwegasira asambaza kupitia kampuni yake. Na ameniambia tajiri, mwezi ujao jezi za Simba zitakuwa tayari na zitazinduliwa mwezi wa 7 kabla ligi kuu kuanza. Wana Simba, ni wakati sahihi wa kumuunga mkono Rwegasira, tununue jezi kwa wingi, ndio zawadi pekee ya kumpa tajiri ili aendelee kupata nguvu ya kutuletea mambo makubwa na atujengee uwanja. Kwa mwezi ujao jezi zikizinduliwa, wana Simba wote, wafanyabiashara wakubwa, wadogo, wakati na mashabiki wa mpira, tukanunue jezi wengine kwa Jayrutty pale floor namba 7 pale, unakwenda ofisini pale floor ya 7 pale ghorofa ya 7 Morocco Square, jengo la Morocco Square, una press order yako, unapewa mzigo wako, unakwenda kuuza mikoa yote, tuvae jezi.
Kuelekea tamasha ya Simba Day la mwaka huu ambako Simba itatimiza miaka 90 ya umri wake, tuwe uwanja mzima ya watu zaidi ya 100,000 tuvae jezi mpya za mwaka huu ambazo Rwegasira atazindua, ili tumheshimishe, tumpe nguvu na tumpe moyo wa kuendelea kutuhudumia, na mengi makubwa yanakuja na uwanja unakuja. Makofi mengi sana kwa Rwegasira. Rwegasira pepe, Rwegasira pepe, Jeruta pepe, Jeruta pepe. Huyo ndio tajiri, anasema anatekeleza kwa vitendo.
Sawa sawa.